Katika mduara siku ya leo itakuwa tunazungumzia swala hilo la utekaji nyara pamoja vilevile na matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2024. Mwenzangu kwa ishara ni Flora Atieno, taarifa kamili. Watahiniwa walioandika mtihani wa KCSE katika shule za sekondari za kitaifa ndio walionyakua alama nyingi za A, huku wenzao waliofanyia mtihani huo katika shule za sekondari za sub-county na county wakinyakua alama nyingine za E. Mwanahabari wetu David Muthoka bila shaka anaiandaa taarifa hiyo, muda si mrefu atakuwa anatuletea taarifa yenyewe. Naam, naarifiwa kwamba tayari taarifa hiyo tunayo, mtazamaji, tuipate.
Baada ya subra ya zaidi ya mwezi mmoja, watahiniwa zaidi ya 900,000 waliokalia mtihani wa KCSE mwaka uliopita walipata matokeo yao Alhamisi asubuhi. Matokeo hayo yalitangazwa na Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba kutoka makao makuu ya KNEC almaarufu Mitihani House yaliyoko katika eneo la South C jijini Nairobi. Katika tangazo lake la kwanza la KCSE tangu alipochukua mikoba katika Wizara ya Elimu, Ogamba alisema kuwa watahiniwa waliopata alama ya A mwaka uliopita ni wengi kuliko watahiniwa waliopata alama hiyo ya juu mno mwaka 2023.
There were 1,693 or 0.18% candidates who obtained an overall grade A in the year 2024 KCSE examination compared to 1,216 or 0.14% candidates in 2023.
Kulingana na Waziri Ogamba, kati ya watahiniwa 1693 waliopata alama ya A mwaka uliopita, wengi wanatoka katika shule za sekondari za kitaifa, huku wachache tu wakitoka katika shule zile zingine za sekondari. Katika shule za kitaifa, watahiniwa waliopata alama ya A ni 1375, hii ikiwa ni asilimia 81.22 ya watahiniwa wote waliopata alama ya A mwaka uliopita. Katika shule kuu za kaunti, watahiniwa waliopata A ni 163, hii ikiwa ni asilimia 9.93. Katika shule za kaunti, watahiniwa waliopata A ni 4 pekee, hii ikiwa ni asilimia 0.24 ya A zote, huku katika shule za kaunti ndogo almaarufu sub-county, watahiniwa waliopata A ni 9 pekee, hii ikiwa ni asilimia 0.53 ya A zote zilizonyakuliwa na watahiniwa mwaka uliopita. Katika shule za kibinafsi, watahiniwa waliopata A ni 142, ikiwa ni asilimia 8.39 ya watahiniwa wote waliopata A. Upande mwingine, watahiniwa wengi waliopata alama ya chini zaidi ya E wanatoka katika shule za kaunti ndogo ikilinganishwa na shule zile zingine za sekondari. Kati ya watahiniwa 48,333 waliopata E nchi nzima, watahiniwa 40,369 wanatoka katika shule za kaunti ndogo. Katika shule za kaunti, watahiniwa 1,906 walipata E. Katika shule kuu za kaunti almaarufu extra county, watahiniwa 115 walipata alama hiyo ya chini zaidi. Katika shule za kitaifa, watahiniwa 161 walifeli kwa kupata E, huku katika shule za kibinafsi watahiniwa waliopata E ni 5782. Katika tangazo lake la kwanza la matokeo ya KCSE, Waziri wa Elimu Profesa Migos Ogamba alifuata nyayo za watangulizi wake na kutotangaza shule na watahiniwa waliofanya vyema. Hii ni licha yake kushikilia kuwa watahiniwa mwaka huu walifanya vyema ikilinganishwa na miaka ya awali. David Muthoka, NTV, kutoka jengo la mitihani, Nairobi.